Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana Muhammadan abduhu wa rasuluhu al-mab'uth rahmatan lil alamin. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi al-ghurr al-mayamin. Amma ba'd. Mheshimiwa Rais wa Majlisi al-Ifta al-Kinyi Al-Habib Sayyid Ahmad Ahmad Badawi hafidhahullah wa ra'ah, Fadilatu Sheikh Hamad bin Qasim Al-Mazrui Naib Rais Majlis al-Ifta al-Kinyi, Fadilatu al-Muhtaram Sheikh Suleiman Ulu Kinyi Barmalan, mbunge huyu wa Afrika Mashariki, Mheshimiwa Abdullah Makame, mbunge wa Bunge la Afrika Mashariki, Saadatu Sheikh Mahmud Abdul Bari, Rais Ulama Sumal, mashekhe na wanazuoni na wageni wote waalikwa. Udororo wa majina ni mrefu na muda hatunao tena. Kule nyumbani Tanzania, mtu akishindwa kwenda na udororo anarudi katika maneno ya wanasiasa, anasema itifaki imezingatiwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ilikuwa nimetayarisha maneno kidogo kwa lugha ya Kiarabu kwa sababu ilikuwa nazingatia kwamba kuna ulama watakotoka mbali ambao hawajui Kiswahili. Kwa kuwa muda haututoshi na jambo lishamalizika, sisi kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kumalizika kwa hili jambo kubwa kabisa la kihistoria katika nchi zetu. Jambo hili kwa ninavyolifahamu mimi limetafutwa kwa muda mrefu na kwa njia nyingi na taabu kubwa, akiliongoza Al-Habib Sayyid Ahmad Ahmad Badawi Jamalul Lail na wenzake, na nakumbuka amefika mpaka ofisini kwangu Dar es Salaam Tanzania kama hili, na ilikuwa labda lingemalizika mwaka wa jana, lakini kwa sababu ya dhurufu zilizojitokeza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amepanga lifanyike katika mwaka huu tarehe kama hii ya leo na mwezi kama huu. Tumeshuhudia leo kuzinduliwa kwake na kukabidhiwa shahada ya Baraza la Fatwa la Kenya. Hili ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kinachotakiwa kwa ufupi ufupi, sote tufahamu kwamba tumepata chombo muhimu. Tumepata chombo muhimu ambacho inatakiwa sisi chombo hiki kukipa nguvu na kuliunga mkono baraza hili la fatwa la Kenya. Lakini hatuwezi tukaliita ni baraza la fatwa la Kenya peke yake. Hili ni baraza la fatwa katika nchi zetu hizi zote, kwa sababu kabla tuna mashirikiano makubwa sana na Kenya, kama sisi wa Tanzania, Waganda, hata Rwanda, Burundi, tuna mashirikiano makubwa sana na nchi ya Kenya katika majali tofauti, katika majali ya ilmu, Katika uwanja wa mambo ya dawa na tabligh, katika undugu na ujamaa. Hayo yote ni mambo ambayo tunashirikiana sana na ulama wa Kenya. Kiasi huwezi kujua kama kuna Kenya au kuna Tanzania, au kuna Kenya kuna Uganda, au kuna Kenya kuna Rwanda au Burundi. Hili jambo letu sote, na tunao wajibu wa kuliunga mkono na kulipa nguvu ili liweze kufanya kazi yake vizuri. Kwa nini nasema namna hiyo? Nasema namna hiyo kwa sababu kwanza kule kwetu Tanzania, Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, Al-Majlisul A'la li Shu'uni al-Islamiyya bi Tanzania, ambaye mimi ndio rais wake, na ofisi ya Mufti wa Tanzania Al-Habibu Sayyid Ahmad Ahmad Badawy, yeye ni mustashari wangu. Nilimteua muda mrefu sana awe mustashari wangu kwa kuzingatia mengi tu. Kwa hiyo ninaamini kwamba baraza hili la ifta la fatwa litaleta natija kubwa sana katika nchi zetu hizi za Afrika. Tulipe nguvu, tuliunge mkono, tusilibughudhi, kwa sababu ni sehemu yetu sisi ya kuondosha matatizo yanayokabili Waislamu na Uislamu katika nchi zetu. Sisi katika baraza tunaungana moja kwa moja na Majlisul Ifta ya Kenya, na tutakuwa tunashirikiana katika kila njia na katika kila eneo, kwa sababu matarajio yetu sote yawe tumepata dawa itakayoweza kutuondoshea magonjwa na mashakili ambayo yako yanatukabili katika Uislamu. Wamezungumza wazungumzaji wengi, ndio maana sitaki kurudi huko juu ya matatizo yaliyopo sasa ya fatawa kutoka tu. Yoyote tu ambaye anajua kusoma na anaweza kuangalia mahala, basi anatoa fatwa tu. Fatwa ina namna zake. Moja ya namna zake sio kuangalia Qur'an na Sunna peke yake, na dhurufu, mazingira. Lazima zile fatwa zitoke kufuatana na mazingira vile vile, na mazingira hayawezi yakajulikana kwa watu wote, yajulikana kwa ulama, kibarul ulama ambao wametaamaki na kutabakari katika mambo ya ilmu. Kwa hiyo tuliombee dua sana baraza hili na tuwe nalo pamoja. Ninaliomba baraza hili lifanye kazi yake, na sisi tunajua watu waliomo, na liendelee kufanya bahthi vile vile juu ya masala mbalimbali kama yalivyozungumzwa na waliopita. Lakini pia baraza hili kwa kule kushirikiana kwake pia lishirikiane na ulama vile vile mbalimbali wa nchi mbalimbali kama vile Masri na nchi nyingine ambazo zinaendana na sisi, ili tulinde njia yetu na akida zetu za Ahli Sunna wal Jamaa, na tuweze kuyalinda mambo yetu na nchi zetu, tuweze kuokoka na matatizo yaliyoko sasa. Mimi nimwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alijalie baraza hili liwe ndio tumepata hulul, ufumbuzi wa kuyatatua matatizo yaliyomo katika nchi zetu. Na Mwenyezi Mungu atupe taufiki na tujalie sote, atupe kheri na wema. Wallahu waliyu tawfiq. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا.
وقرابات لنا في ديننا.